Mkiwa kule, lakini huku mashinani hazifanyi.
A health outreach program designed to take specialist medical care to residents in rural sub-counties has been launched by the county government through the initiative dubbed Madaktari Mashinani. The Department of Health will be assembling a team of specialized doctors to offer a wide range, or rather a array of services, including specialized consultations, comprehensive screening, and rehabilitative care. Speaking during the first outreach event held at Kategi Health Center in Mwea Sub-County, County Public Health Chief Officer Henry Nthiga said the program was a strategic move to decentralize healthcare by shifting specialist services from Embu Level 5 Hospital and Level 4 to rural communities. The move is expected to ensure residents can access specialized care and treatment at local primary care facilities.
Regularly wanatokanga sehemu mbalimbali, na kwa sababu kuna watu wako na changamoto mbalimbali, labda wanatoka mbali sana, unapata kuna wakati watu wanabookiwa clinics lakini wanakosa kwenda kuona madaktari kule Embu level 5. Kwa hivyo tulichukua hiyo jukumu ili tuweze kupeleka huduma karibu na wananchi.
Na tumelearn not every patient tunamrefer anaenda. People wako na changamoto ya kutosha. Most likely these people refused to go to the level 5 due to lack of finances. Because actually those patients wenye tumeona leo, all of them were referred in one way or the other to either level 4 ama level 5, lakini hawakumanage kwenda.
Wakati mwingi ambao tunafanya huko manyumbani, tunapata challenge nyingi sana. Wakati tunahudumia wagonjwa nyumbani, tunapata wengine hawezi fika kwa hospitali kwa sababu ya challenges za wengine hawana pesa.
Tumesaidika sana 'cause hata ni wamama wengi sana wako na watoto wenye wako na disability na wengine wanakosanga fare, na mkileta karibu inatusaidia sana.
Female journalists in Kirinyaga County marked this year's World Press Freedom Day in a unique way.